Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna taarifa inayomhusu Wema Sepetu ambaye huyu ni Miss Tanzania 2006. Ehe, huyu Miss Tanzania 2006 ambao wengi tunamfahamu kama Tanzania Sweetheart. Sasa ya hatimaye inasemekana kwamba kuna taarifa zinamhusu Wema Sepetu kujifungua mtoto wa kiume. Nimechelewa kidogo lakini nitajaribu kukuelezea kwa sababu kuna kitu ambacho kinaonekana kuhusiana na ujauzito wa Wema Sepetu. Kumbuka Wema Sepetu ni mpenzi wa Whozu. Bado hawajafunga ndoa lakini ni mpenzi wa Whozu. Sasa inaelezwa kwamba kuna jambo ambalo linataka kutokea sasa hivi, au sio bwana? Ni kwamba amenasa ujauzito na ujauzito huo inasemekana kwamba ni ujauzito ambao atazaa mtoto wa kiume. Ni furaha tele kwa mashabiki wa Wema Sepetu kwa sababu ni miaka mingi sana tunaona amepambana sana kuhusiana na ishu ya ujauzito, au sio bwana? Sasa aliandika hivi Maimartha, hatimaye Miss Tanzania 2006 Miss Wema amepata hitaji la moyo wake, akaweka mabano ujauzito, na baada ya kwenda kupima kaambiwa atajifungua mtoto wa kiume, na familia wamempiga marufuku Wema kukaribisha marafiki. Unajua kuna wale marafiki ambao ni wanafiki, tutakuja huko. Mama Wema akishirikiana na madaktari, jukumu lake ni kuhakikisha Wema yupo salama, au sio? Sasa kimsingi, baada ya kupata hizo taarifa, familia imeona kabisa kwamba wachawi wa kwanza ambao wanaharibu mipango hasa ya Wema pengine kujifungua mtoto na vitu kama hivyo ni marafiki. Inasemekana kwamba marafiki bwana ni wachawi. Kwamba wakienda kule bwana wanaharibu mipango, wanatibua mipango. Kwa watu wamepigwa stop bwana. Na mama Wema amelivalia njuga ile swala kwa sababu hataki kabisa mtu yoyote amsogelee mwanae. Kwa hiyo kipindi hiki yuko busy na madaktari na vitu kama hivyo kuhakikisha anakuwa salama kabisa. Na ni jambo la heri kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanashindwa kuelewa, mtu akipata ujauzito sometimes kufanyia vitu vibaya ni rahisi mno kwenye ulimwengu wa giza. Na hasa nikiangalia kitu kimoja ni kwamba kwa namna moja ama nyingine vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye maisha ya dunia sasa ni kwamba hata ukiwa na ujauzito sometimes usiwe yani inabidi ukae kimya, usitangaze tangaze kwamba mimi nina ujauzito vitu kama hivyo. Wallahi tukitangaza basi watu wanafanya mambo yao. Sasa maoni ya watu wamefurahishwa sana na hii taarifa, akiwa Moresti akaandika, jamani, if is true or not, I'm so happy for Wema. They bullied her to the maximum. God bless you Wema, ujifungue salama. Manake anafurahishwa sana na hii taarifa, hata kama ni kweli au uongo, lakini wamemnyanyasa mno kwa kipindi kirefu na kwa kiwango kikubwa. Mwingine akasema maeleo hujapata unachokitaka, au sio? Mwingine akasema bora umuulize wewe. Mwingine akasema kila mwanamke aliyezaliwa na mwanamke atazaa, au sio? Yani lazima atazaa. Mwingine akasema kama umefanikiwa, mwingine akasema iwe tu kweli, maana watu wengi wanatamani kuona hicho kitu. Mwacheni, subra ina malipo. If is true, I'm so grateful for her Wema. Mungu akubariki uishi midomoni mwao milele. Au sio bwana? Maanake watu wamekuwa wakiongea sana, na ukimtoa Diamond kusema vibaya kwenye mitandao ya kijamii, anayefuata ni Wema Sepetu. Yani kama uko ufahamu leo ndo nakupa hiyo, msanii ambaye anasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii ukimtoa Diamond ni Wema, kwa sababu issue ya kuzaa mtoto hii ni miaka mingi sana wamemsema, afu ni kitu kibaya sana, na wengine wamekuwa wakivuka hadi mipaka. Mwingine akaja hapa akasema Mungu wangu, kama ni kweli basi na furaha ya ajabu sana leo, akulinde TZ Tanzania sweetheart wetu. Mwingine akasema ila mai hatari, ala mjalie. Mwingine akasema kwamba hizi habari unazitoaga wapi? Oho, kumekucha sasa, andaa pampas mapema. Mungu mpatie wewe mahitaji la moyo wake. Kama ni kweli nitafurahi sana. Mungu ulivyonipa naomba niwe Namba mpe pia ili watu wamchukulie kama shuhuda, wasiokuamini Mungu wakuamini na wasio na subra wazidishe subra. Manake kuna wengine wanakuwa hawana subra na wanazungumza vitu azifu. Kuna vitu wanavijua sana, lakini ninachokiona ni kwamba Mungu anaweza akafanya jambo ambalo watu wengine walikuwa hawawezi kuamini, lakini ndio hivyo. Linaweza ikatokea jambo watu wakashikwa na butwa. Kama ni kweli basi wananchi wamepitisha msamaha wa wasanii, maana walisema mpaka awe na kibendi, yani lazima awe na kibendi. Mwingine anasema kwamba huyo ndo Whozu anakuuliza tu unataka nianzeje? Mwingine akasema kwamba we Mai sikuamini, bora hata Mwijaku. Mimi siwezi kumdanganya, tunaongea kiumbea. Mai siku hizi utakabwa na haonekani. Ala amfanyie wepesi kama ni kweli, manake haonekani sasa hivi. Wewe tena ushahidi umekosa, kama ni kweli amfanyie wepesi, katukana sana jamani. Of course najaribu kurudia tena kwamba ukimtoa Simba bwana na Wema Sepetu bwana anaingia katika listi na anashika namba kubwa, kwa sababu tunaona ameweza ku maintain status yake, lakini sasa hili swala la mtoto linamvunja moyo sana na wengi wamekuwa wakimsema sana kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja anasema kwamba Mai atakufa na simu sikioni, kwa sababu huwa anawapigia wasanii simu na kuwauliza vitu wanavyotaka kujua. Ndio vizuri ajisikie uchungu wa watoto waliouawa Oktoba. Ni kama ni kweli Mai ungetumia utu tu kukaa kimya mpaka ajifunge, sema ndio hivyo mwenzetu tu hilo. Haya, mwingine akasema ila Mai pepo yako utakaa mwenyewe eti vimaji vya baridi. Mwingine akasema tuambie sasa mwenyewe kesha kujibu Snapchat, haya tuletee uthibitisho. Mwingine akasema kwa nini nampenda Wema tu bi sababu au ni jini. Mwingine akasema bibi anajua kuyazua huyo kama wewe tu. Mwingine akasema kaka, kama ni kweli I'm happy for Wema. Kwa wengine wanamwambia Mungu kuhusiana hilo jambo. Kama ni kweli basi iwe kweli, kwa sababu watu wengine wanatamani kujua kinachoendelea. Mwingine anasema kwamba basi Mai mwache Wema, huu si umbea ni baraka, achana na Wema basi. Yani achana na Wema. Mwingine anasema Mungu ni mwema damu. Sijui namba anazitoaga wapi. Usimpe mwenzio stress, kichaa cha mimba kikapanda, mwache. Sometimes anaweza akazua mambo, mwisho wa siku ikaleta shida. Naomba niishie hapo. Dondosha maoni yako, ni nafasi yako kudondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video hii kupata habari nyingi zaidi.